Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze katika mchango wangu. Mheshimiwa Spika, naanza na chama cha msingi cha Umana katika kata ya Lisimunji wilaya ya Namtumbo. Mheshimiwa Spika, kwenye hiki chama kuna mgogoro mkubwa sana. Mwenyekiti na viongozi wengine wa chama hiki wametumia fedha za chama hiki vibaya. Kwa hiyo wananchi ambao ni wanachama wameamua kumkataa huyu mwenyekiti. Lakini kilichojitokeza sasa, wakati wa zile vurugu za kumkataa yule mwenyekiti, diwani alijitokeza akaenda kushirikiana na wale wananchi kwa ajili ya kutaka kujua hatima ya swala zima la chama hiki juu ya huyo mwenyekiti na viongozi wengine. Lakini viongozi kutoka wilayani kwa maana ya serikali wakaenda wakamchukua yule diwani wakamweka ndani, jambo ambalo si sawa. Diwani alikuwa anatetea haki za wananchi wake, lakini amewekwa ndani. Hii si sawa, na niombe serikali yangu, niombe serikali ishughulikie swala hili kupitia waziri mwenye dhamana, aende akachunguze kule kulikuwa na tatizo gani, na ikiwezekana huyu diwani alipwe fidia kwa kufedheheshwa na kuwekwa ndani wakati akitetea maslahi ya wananchi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni kuhusu na swala la ushirika. Ushirika kupitia AMCOS na Union. Mimi nadhani kwamba hawa watu hawajajipanga vizuri, hawako sawa. Kupitia AMCOS na Union hawa watu hawana wanachokifanya cha kuwasaidia wanachama, badala yake wameweka kama ni sehemu yao ya kujinufaisha wao wenyewe. Migogoro imekuwa mingi na wananchi hawasaidiwi kwa namna yoyote ile, na ndio maana kumekuwa na kelele nyingi kuhusiana na swala la stakabadhi ghalani. Wananchi hawahitaji stakabadhi ghalani inayohusiana na mazao madogo madogo. Stakabadhi ghalani imeletwa na serikali kwa maana nzuri kabisa ili iweze kuleta tija, lakini imefanya vizuri sana kwenye mazao makubwa kama korosho, imefanya vizuri kwenye pamba, lakini kwenye swala la ufuta, swala la soya, swala la mazao haya madogo madogo ambayo yanakwenda kumsaidia mkulima wakati amelima anasubiri akalipe akauze korosho yake, amelima ufuta ili asubiri kwenda kukuuza mahindi yake. Maana yake ufuta ni zao ambalo linamsaidia yule mkulima auze aweze kujikimu kwa mambo madogo madogo. Sasa serikali inavyoingilia kati na kusema kwamba mwananchi huyu apeleke swala hili kwenye stakabadhi ghalani, maana yake ingekuwa ina tija kwa wananchi hawa, wasingekuwa na kelele. Basi mimi nitoe ushauri kwa serikali hii irudi ikajipange upya, iondoe swala la stakabadhi ghalani kwenye mazao haya madogo madogo, iache kwenye mazao makubwa kama korosho na mazao mengine makubwa, lakini eti ufuta mtu
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msongozi, unapewa taarifa.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda tu kumpa taarifa mzungumzaji, anayozungumza ni ya msingi zaidi, na hii ndio sababu unaona hapa mkoa wa Dodoma leo hii hawalimi zao la ufuta. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Msongozi, endelea.
Sasa mtani wangu wewe umechangia asubuhi afu unanipotezea muda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naendelea kama ifuatavyo. Mimi niombe choroko, soya, sijui ufuta, hivi havina haja Mheshimiwa Spika. Sisi wanawake, kwa mfano wanawake wa mkoa wa Ruvuma, unapolima mahindi, unapolima korosho, umelima nani tangawizi, unaweka shamba dogo la mama kama kuna upato, kama kuna mambo ya vikoba, kama kuna mambo ya kupeleka mtoto zahanati na mambo mengine kadha wa kadha, ndio ule ufuta unasaidia. Lakini ukimwambia mwanamke achukue ule ufuta debe mbili apeleke huko akasubiri, mnamtakia nini huyu mwanamke wa mkoa wa Ruvuma? Lakini swala jingine mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, haiwezekani asilani abadani. Mimi niwaombe waziri na naibu waziri, mkaje mnakuja na majibu mazuri hapa mnapo wind up. Muondoe swala hili la stakabadhi ghalani kwenye mazao madogo madogo. Mazao madogo madogo haya ni aibu jamani. Haya mazao madogo madogo yanamsaidia mwananchi. Ninaomba.
Mheshimiwa Spika, siku moja Frateli alisema ataruka sarakasi. Mimi nasema kupitia hili nipande juu ya meza Mheshimiwa Spika. Nipande juu ya meza.
Hapana.
Nipande juu ya meza Mheshimiwa Spika kama kanuni inaruhusu.
Mheshimiwa Msongozi, usipande juu ya meza.
Kwa kweli kwa mkoa wa Ruvuma hatukubali ili swala liondolewe, wizara ikajipange upya, hata mwakani wakaje wakati wametoa elimu kwa wananchi.
Nachokuahidi
Lakini pia
Mheshimiwa Msongozi, usipande juu ya meza. Leo hapa kitaeleweka kuhusu stakabadhi ghalani. Waziri yuko hapa naibu leo hapa, leo hapa. Malizia Mheshimiwa Msongozi. Nitaka tu usipande juu ya meza.
Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa sababu mimi nilisema leo labda ningepanda juu ya meza dunia ijue na Tanzania nzima waone kwamba hatuhitaji, kwa sababu ili swala la ufuta, mimi niseme tu Mheshimiwa Spika, na kuomba sana nikushawishi uniongezee dakika moja. Nakushawishi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, niseme tu wako vijana wetu wamemaliza vyuo, wako vijana wametoka JKT, wamefanya mafunzo lakini wamerudishwa nyumbani, ajira hakuna. Hawa vijana wamejikita kulima mazao ambayo yanaweza kuwaletea pesa kwa haraka, ikiwemo ufuta, soya na vitu vingine. Hawa vijana wanakatishwa tamaa. Hili zao la ufuta sasa imekuwa kama vile mtu unalima bangi. Ukishavuna debe mbili za ufuta basi unafuatwa, unazingirwa, hata mambo mengine ndani ya nyumba hayawezi kuendelea vizuri kwa sababu unafuatiliwa huko. Yaani muda wote unagongewa, zile debe mbili ziko wapi?
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, mimi niombe vijana wetu hao watakuwa majambazi sasa, kwa sababu wanataka wawekeze kwenye ufuta, wawekeze kwenye soya, lakini serikali inawapiga danadana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Msongozi.
Leo.
Asante Mheshimiwa Jacqueline. Leo kitaeleweka hapa kuhusu hili. Sio kesho.